Wapinzani wa Rais Paul Biya wa Cameroon wameisambaratisha keki ya kuadhimisha miaka 40 ya kiongozi huyo madarakani. Vurugu hizo zilitokea Jumapili jijini Paris nchini Ufaransa wakati wafuasi wa Rais Biya wanaoishi nchini humo walipoamua kuadhimisha sherehe hizo sambamba na zilizokuwa zikifanyika nchini Cameroon. Hata hivyo, kundi linalompinga kiongozi huyo la Brigade Anti-Sadinards lilivamia ukumbi wa sherehe na kuanzisha vurugu ikiwamo kuisambaratisha keki iliyoandaliwa kuadhimisha miaka 40 ya Rais Biya madarakani. Basi wakiwa wamejifunga bendera ya taifa ya Cameroon walivamia ukumbini na kugeuza viti kuwa silaha ya kuwapiga wafuasi wa Rais Biya na kuna ripoti ya watu kujeruhiwa. Taarifa zilisema baadhi ya watu waliojeruhiwa katika vurugu hizo, viti vilitumika kama silaha. Kundi la BAS limekuwa likishutumiwa kwa kuanzisha mashambulizi dhidi ya wafuasi wa Biya wanaoishi nje ya nchi. Biya ambaye Februari mwakani anatimiza umri wa miaka 90, mwishoni mwa wiki alitimiza miaka 40 madarakani na kuwa kiongozi wa pili Afrika aliyetawala muda mrefu baada ya Rais Teodoro Obiang Nguema aliyeingia madarakani mwaka 1979.